Oh, babe, nimekuweka sana.
Ah, si sana, si sana. Ni, I'm getting used to you, by the way.
Oh, okay.
How are you doing?
Niko poa, labda wewe.
Thank God leo hujakaa sana hivyo vile unakaaga.
Eh,
Yes, umefika haraka, by the way.
Nimefika haraka kabisa.
Yes.
Yeah.
Na umeacha kila kitu umetengeneza? Everything is okay?
Kila kitu kama?
Aya, kama aje? Joy, umempangaje?
Ah, but babe, Joy ni msichana mkubwa. Kumpanga aje, like kumpanga aje? She's a big girl.
Si ungefaa kuwa umepika food umemwachia kwa umemfunikia hapo, like akikuja tu yeye ni kuserve ama kwa microwave.
Babe, you know I do not understand you. Joy is a 16-year-old girl.
And so
Mtu anafaa kujipanga yeye mwenyewe. Like mtu anafaa
Hapana, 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 hapana. Tu kusema hivyo. Wewe unajua ni mtoto, huyu mtoto amelelewa, anapata kila kitu anataka at the call, at a snap of the finger. Like what is so difficult kumpikia tu food, kupika tu food, wacha food umeshapika uache hapo. Akikuja na warm kwa microwave anakula. What's so difficult about that?
But you know, babe, you didn't marry me to be mimi nikuwe mfanyakazi wa Joy. Au kunioa nikuwe mbochi wa Joy.
Sikiza.
Joy ni mwanamke mkubwa kama mimi.
Usimwite mwanamke. Unamwita mwanamke mtoto mdogo. Sasa 16 years unakompea na wewe. You are double her age. Alafu unamuita mwanamke mkubwa. Mbona muita mwanamke sasa? Kupika tu chakula kwa, okay, it's like kunipikia mimi. Mi huwezi nipikia uachekana ukienda shughuli zako unapika food hapo unaniachia hapo nakuja kuona.
Unajua wewe it's a different case. We are talking
Hapana, let's not argue about this. Let's not argue about this because Hapana, we cannot argue about this.
My goodness.
Ni kupika tu food. Kupika tu chakula, present, hata si lazima umserve, si yakwambia umserve. So pike tu food, umwachie hapo. Yeye akikuja, anapata food imepikwa, ana warm, anakula. What's so difficult about that?
Why do we always argue about Joy? Each and every time. Yani hakuna siku si tunaenda mahali tukuwa tunafuraha as a family. It's just Joy this, Joy that, Joy A, Joy A.
It is you.
What is so special about Joy?
Ni wewe unaiput that way because what is so special about Joy? Did you ask? Hey, Joy minwa. Mama na. Do you know huo mtoto nimemwanza tu mama yangu? Joy. That's why she brings joy in my heart. When I see that child naona mama yangu kwa macho. So ukiniuliza what's so special about Joy? Okay, for your information, Joy is more special. Yeah, Joy is so special. Kama hiyo ndo nataka kujua.
But babe, I'm just trying to teach Joy how to live. I'm trying
But starving the kid is not teaching her. Starving her is different from teaching her. You want to starve her. Each and every time tukiwa nawe kwa nyumba, hata Joy tu hata kitu chakula. Si ndio iko huko kwa jikoni uende
Lakini si anafaa kujifanyia vitu, for crying out loud.
But the tone you are using on that kid, me, I don't like it, by the way. It's like, okay, me, I don't, sioni, because na feel ni kama upendi mtoto. Kama upendi mtoto, sema tu upendi mtoto wangu. Mara moja tukue tukijua, because kila siku itakuwa tu ni issue ya mtoto, issue ya mtoto, issue ya mtoto.
Oh, so it has gotten into this.
No, ni wewe unaipeleka huko, by the way.
Oh, wow.
Ni wewe unaipeleka huko. And I'm not happy about it. I don't like it anymore. I don't like it. Mi hakuna venye nitakuwa hapa nikijifanya ati najifanya ati napenda, but vitu nafanyia mtoto mi sipendi. So it's either you look for a way of coexisting with this girl.
So a 16-year-old anafaa kufuliwa, anafaa kuoshewa mpaka panty. A 16-year-old anafaa mpaka kupikiwa.
But she's a kid.
A 16-year-old anafaa mpaka kuserve. A 16-year-old anafaa mpaka kulishwa.
But
A 16-year-old anafaa kuambiwa washroom iko pale. A 6
Hapana, kulishwa ni wewe umesema. Nimesema umlishe?
Babe, tafadhali.
Nimekuambia umlishe?
Can you just
No. Have I told you to feed her? Unaona unaanza kuleta shida yako ni kuletanga stori zenye hata haziko, stori zenye haziko. Mi issue yangu ilikuwa tu ni umepikia mtoto, only that. Ushai escalate just kitu kidogo hivi, ushaifanya imekuwa ni kama the whole world sasa inafaa kuwa sasa inakuabudu simply because huwezi pikia mtoto. Cause pikia mtoto ni kama mimi pia huwezi nipikia, so be it. Mi sioni. Acha.
Babe, nipate kwa nyumba cause mimi sipendi tu aibu tafadhali.
Sasa unaenda wapi? Unaenda wapi sasa? Sasa juu umeambiwa upikie mtoto unaenda? Ah, enda basi.